Lukiza Autism Foundation imekuwa inafanya kazi kubwa katika kuelimisha watu na tumekuwa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kuongeza ufahamu. Sasa hivi nasikia faraja kwamba angalau neno usonji au neno autism sio neno jipya tena. Miaka kama 5-6 iliyopita ulikuwa mzazi akimleta mtoto ambaye ana shida ya ukuaji, sana sana ya shida ya kuongea, ulikuwa ukitamka neno usonji walikuwa wanashangaa, wanakuuliza ni kitu gani. Lakini sasa hivi angalau wazazi wanakuja na kuuliza kabisa, je, mtoto wangu ana usonji au la? Kwa hiyo ufahamu au zile kampeni ambazo zimefanyika kwa miaka mingi zimesaidia katika kuongeza ufahamu. Lakini ufahamu peke yake hautoshi, kwa sababu watoto wenye usonji pamoja na mahitaji yao mengine ya kielimu wanahitaji sana mazoezi tiba. Na hii imekuwa changamoto kwa nchi yetu, kwa sababu wataalamu wanaoweza kutoa hizi tiba za mazoezi tiba ni wachache, na vituo ambavyo vina uwezo wa kutoa hivi ni vichache, na gharama zake ni kubwa. Na hii imekuwa changamoto ya wazazi wengi kwamba mtoto wangu ana tatizo la usonji, lakini nitampeleka wapi? Nitampeleka Msimbazi Mseto, lakini je, ataweza kupata zile huduma ambazo anazihitaji? Kwa hiyo nishukuru sana kazi kubwa ambayo imefanyika na Lukiza Autism Foundation kushirikiana na shule ya Msimbazi Mseto pamoja na Madeleine pamoja na washirika wake wote kuweza kuchangisha hizi fedha ambazo zitasaidia sasa kutoa mazoezi tiba ambayo watoto ambao wana changamoto za usonji wanazihitaji. Ingawa huu mradi utakuwa ni wa mwaka mmoja, lakini ni matumaini yangu kwa uwepo wa wataalamu ambao wanaweza kutoa mazoezi tiba katika kituo hiki, kwanza itasaidia kuboresha elimu ya walimu ambao wako hapa muda wote. Kwa hiyo itasaidia katika utoaji wao wa huduma hata baada ya mradi huu kuweza kuisha baada ya mwaka mmoja. Lakini nimefurahi sana kusikia afisa elimu akiwepo hapa, kwa sababu nafikiri inaweza ikawa chachu katika kuongeza hamasa ya kuajiri wataalamu wa mazoezi tiba katika shule maalum, kwa sababu shule nyingi maalum zimekuwa zinaajiri walimu wa kutoa elimu maalum ambao wanahitajika, lakini mfumo wetu wa ajira bado hautoi nafasi ya kuajiri wataalamu wa mazoezi tiba katika shule maalum. Kwa ningependa kutoa wito na ningeomba mwakilishi wa jiji aweze kulibeba hilo kwamba kuwe na uwezekano wa kuwaajiri watu hawa ambao watakuwepo hapa zaidi ya mradi. Mradi ukiisha, ili kuwe na sustainability ya hizi huduma ambazo zinatolewa. Na hapo baadaye kama Lukiza Autism Foundation na wadau wengine wanaweza wakaangalia jinsi gani wataweza kusaidia hawa watu wanaoweza kutoa hizi huduma ili waweze kuwa sustainable, kuwa mwendelezo ambao itasaidia zaidi kwa watoto wote wale ambao wana usonji ambao wako hapa na hata wale wengine ambao wana matatizo katika mfumo wa fahamu na ukuaji ambao hawana hizi changamoto za usonji. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kutoa tena shukrani za dhati sana kwa Madeleine kwa kuchagua usonji kama project yako, kwa kufanya kazi kubwa ya kufikisha hizo fedha milioni 100. Milioni 100 sio hela ndogo. Na kwa binti mdogo wa miaka 15 kuweza kuzifikisha, amefanya kazi kubwa sana na tunampongeza, na tungeomba hii isiwe mwisho, kwamba uendelee kuwa champion wa usonji. Sasa hivi tayari ni champion, lakini uendelee kuwa champion wa usonji katika kuendeleza ufahamu wa watoto wa usonji, lakini pia kuweka chachu ya kuhakikisha watoto wote wenye usonji wanapata elimu, lakini wanapata pia na mazoezi tiba ambayo wanayahitaji ili kufikia malengo yao. Watoto wenye usonji wengi wana vipaji, wanaweza kujifunza, lakini ni jukumu letu kujifunza na kutengeneza mazingira ya kuwafundisha wao njia bora zaidi ambao wao wanaweza kujifunza. Kwa maneno hayo niwashukuru sana. Asante sana.